Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 15 na kichwa cha somo kinasema yeye asiye na hatia. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Yohana 5 fungu la 22, nalo limeandikwa, tena Baba hamuhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Kati ya ujio wa kwanza na wa pili wa Kristo, tofauti kubwa sana itaonekana. Hakuna lugha ya kibinadamu inaweza kuelezea matukio ya ujio wa pili wa mwana wa Adamu katika mawingu ya mbinguni. Atakuja pamoja na utukufu wake na utukufu wa Baba na wa malaika watakatifu. Atakuja akiwa katika vazi la nuru ambalo alilivaa tangu milele na milele. Malaika wataandamana naye, makumi elfu mara elfu kumi watamsindikiza atakapokuja. Sauti ya Kristo itapenya kaburi na kutoboa masikio ya waliokufa, na wote walioko makaburini watatoka. Na mbele yake mataifa yote yatakusanyika, na yeye aliyekufa kwa ajili ya wanadamu atawahukumu siku ya mwisho, kwa kuwa Baba bali amempa mwana hukumu yote. Naye akampa amri na kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Siku ile itakuwaje wakati watu waliomkataa Kristo watakapomwona yeye ambaye dhambi zao zilitoboa mikono na miguu yake? Ndipo watakapotambua kuwa Kristo aliwapa mbingu yote, ikiwa tu wangesimama upande wake kama watoto watiifu. Kuwa Kristo alilipa bei isiyokuwa na kikomo kwa ajili ya ukombozi wao, lakini kuwa walikataa kupokea uhuru dhidi ya utumwa mbaya wa dhambi. Wanapouona utukufu wake, zinajitokeza mbele ya akili zao kumbukumbu za mwana wa Adamu akiwa katika vazi la ubinadamu. Wanakumbuka walivyomtendea, jinsi walivyomkataa na jinsi walivyojikusanya upande wa mwasi mkuu. Mandhari za maisha ya Kristo zinajitokeza mbele ya wazi wazi na katika ukamilifu wake. Yote aliyoyafanya, yote aliyoyasema, umasikini aliyouchukua ili kuwaokoa kutoka katika takataka za dhambi unainuka mbele yao na kuwahukumu. Kwa mara nyingine tena wanasikia sauti ya Pilato ikisema, sioni ndani yake kosa lolote lile. Wanaona mandhari ya kuaibisha katika ukumbi wa hukumu, wakati Baraba aliposimama kando kando ya Kristo na walikuwa na fursa ya kumchagua yeye asiyekuwa na hatia. Wanasikia tena maneno ya Pilato, niwafungulie nini? Niwafungulie nani? Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Wanalisikia jibu, achana na mtu huyu na tufungulie Baraba. Kwa swali la Pilato, sasa nimfanye nini Yesu? Jibu linakuja, asulubiwe, asulubiwe. Review and Herald, Septemba 5, 1899. Tafakari zaidi, ni jambo gani linalonigusa sana kuhusu mandhari hii ya hukumu?